Mheshimiwa Anna.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya majibu ya serikali ningeomba kuuliza swali la nyongeza moja tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa jimbo langu la Same Mashariki theluthi mbili au zaidi ya theluthi mbili wananchi wangu wanaishi kwenye milima mirefu, na huko wanakoishi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mashamba makubwa ya tangawizi. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri nikwambie haya uliyoyazungumza kwangu hayajafanyika. Je, serikali mnaona umuhimu sasa wa kwenda kuangalia vizuri jimbo la Same Mashariki, muone watumishi wanavyoishi kwa shida, haswa walimu na waganga, na mkatoe motisha ili wale watumishi waweze kufanya kazi vizuri? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba mazingira ya watumishi wake yanakwenda kurekebishwa na kuwekwa sawa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kulikumbusha bunge lako kwanza, mwaka 2020-2021 serikali iliteua timu ya wataalamu ambao walikwenda katika mikoa 27, halmashauri 117, manispaa 5, miji 4, majiji 4, tarafa, kata na vijiji mbalimbali kuangalia na kujiridhisha juu ya mazingira magumu wa watumishi wetu wanaoishi. Nataka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako kwamba mazingira hayo yanayoishi wafanyakazi wetu au watumishi wetu yalionekana na kwamba serikali inajipanga, na kama nilivyosema katika jibu la msingi kwamba kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tutafika katika halmashauri yako Mheshimiwa mbunge na kuona hali hiyo na kurekebisha ili watumishi wetu waweze kutoa huduma zilizo nzuri kwa wananchi wetu.